Na talking of Virus, nishaenda kupiga show Virus ni Kibira.
Mm. Mm. Mm.
Virus akanafaa pate mtu wa muadvice vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Because Virus ni msanii ana uwezo, kitu ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Ni msanii ambao namkubali. Tumefanya naye hata shughuli mimi yeye na Silver Saru.
Eh, eh.
Virus anafaa kutoka kwa comfort zone.
Mm. Mm.
But Virus unajua huwezi piga show hiyo mtaa kama Virus hayuko.
Mm.
Yeye ndio ufunga hata 50 akuje.
Yeah. Yeah, yeah.
Virus ndio ufunga.
Mm. Mm.
Na anafungaga vihatari. So mi ningependa mtu wa muadvice pia
Mm. Mm.
atoke tu kwa hiyo comfort zone ya mtaa.
Mm.
Because mwisho wa siku mtaa nayo itusaidiangi sisi, ndio inatusaidia wakati tunapiga nao PR.
Mm. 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 Yeah, yeah. Mm.
Lakini hapa nadhani iko nini ni kuongea ukweli, mtaa nayo huwa itusaidii.
Yeah, yeah. Mm. Mm. So cause alafu mi kitu naweza hata nishai advice artist hapo, usisahau you are an adult at the end of the day. You are an adult, and as an adult kuna majukumu inakam, na as an adult kuwa umekaa pahali chini uko like, "I have enemies," it makes no sense.
Hiyo ndio kitu ndio yenye nasema. Kuna majukumu inakufuata.
Hakuna mtu anakufight. The enemy is yourself, ni we mwenyewe. Like, are you better than you are yesterday?
Sure.
Otherwise una enemies, hakuna mtu anafikiria juu yako. Like, the only reason tumemention hata nani, Virusi mwenyewe ni the fact umebonga juu ya mahaters, na mi nikabonga juu ya mafans wake, si hata ye mwenyewe. Yali release diss track ya kwanza tukamsikia, ya pili hatukushughulika 'cause tuli move on. Nani so sad that sikuisikiza 'cause ilikuwa zile za like, mimi ni buda mtu jo, nimekaa hapa chini na kuna kusikiza.
Dunia imetoka huko.
Yeah, jo, nishatoka huko niko. So vile tunasema, like saizi anawezaenda atoe a whole other diss track akuweke na mimi si hatuna shughuli nacheki. So like, grow as an artist, alafu as an individual, if you're a fan, kama kitu ikufurahishi, move on to the next. Okay, mi hiyo yako shit jo imenishtua mi, 'cause mi nikiwatchigi, mi nikisikia kado mi hizi ni cinema, hizi ni cinema, yani najuaga it's a light moment.
Sure.
So 'cause mu understand kwa nini wasochukia marapa. Achiki mse kama nani, Octo, vile yo bonga, naweza understand kwa nini mse ata feel some type of way.
But comedy
Omolo vile ubonga, unacheki.
Mm.
Lakini ikikam tu wewe, ama hata ikikam tu rappers, nisikie mse anachukia King Kaka ama anachukia Juliani, nitashindwa. Like, wajua kuna wale marappers they can't rub you in a wrong way, lakini
Ken anaga mambo.
Mm.
Omolo na Octo, presence tu yao tu pale, wanaweza ingia kwa room hivi, uko solo, wasikuone.
Hao wanakuchana.
Uko hapo zi nyinyi waseni nini, unacheki. So naelewa, but
Kuna watu wakidisiwa ama kuna watu not kudisiwa, kuna watu wakitukanwa unashangaa. But vile nilikwambia wa nini hatuna wanadamu saizi hatuna adabu.
Yeah.
Na vile una perceive kitu tofauti sana vile mtu mwingine anaiperceive. Wewe unaweza kuwa uoni kitu kama hiyo ifanyikie mtu fulani, but kuna mtu mwingine mwenye hiyo ndo kazi yake yenye anafanya.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo yako imenishtua jo. Lakini sasa wacha tubonge juu ya lighter moments tukienda kumalizia show. One of the best skits ulifanyaga na umechekia, hata nilikwambia, ni skit ya an insecure boyfriend, insecure husband, ilikuwa husband.
Husband.
So ikafanya nikafikiria majuzi juu saa vile kwa tunaanza kuplan wewe kukuja, so unajua kupata mseka we ni hard jo. Sasa nafaa kujua kulock imekuwa ni ngumu. So kuna time nilikuwa na watch, kuna show fulani ya South Africa inaitwa Savage Beauty.
Naijua.
Ushai watch? Uliona zile mascenes za making love za kushaucho kitu?
Mm.
Endo iwatch tu after hapa.
Mm.
So mpaka nikafikiria wewe mwenyewe, as even Steve, as Stephen, unaweza kubali dem yako act scene kaa ile ile? Sasa wacha tuache jealousy ati okay, zako, wacha tukupaintie hii picture.
Tuki
Kuna love scenes mbili. Love scene ya kwanza, kuna kabuda kale sasa the Ridon Bengo ana nini na dem fulani. Dem iko unaonyeshwa mgongo, yuko uchi kabisa, hakuna kitu, alafu inakaa ni kama yuko juu ya msee, si ndio?
Mm.
Ya pili, the main actress yuko na chali yake kwa balcony.
Mm. Mm.
Dem hakuna kitu amevaa, but sasa the scene inashutiwa ni kama they are making love.
Mm. Mm.
So unashindwa jo, hiyo jo, even as
Mimi kwa upande wangu pia
unaweza ona tu hiyo ni acting tu.
kama wivu ya mwanaume wa Kiafrika ile niko nayo, sidhani kama naweza kubali.
Yeah. Yeah, kusada mimi jo.
Si sidhani, yani siwezi kubali. Wacha act kwa wimbo wa wave. Amshike kiuno kidogo alafu hizi ikifika huko, huko itakuwa mzito kidogo.
Si ndio jo?
Huko itakuwa mzito kwa mrembo kwenda hiyo direction.
Yeah. Yeah. Like ile design ya akiact Hivyo anaweza kuwa na make do, si ndio? Let me work harder and try nitafute hiyo pesa ndio isikupush to that level.
Nitafute hiyo pesa.
Inaweza kuwa kiupande wangu inaweza kuwa mzito kidogo
Wacha tutafute hii pesa.
Yeah. Alafu sasa swali lingine ni we as an actor and also script writer, wife wako tuseme sasa umekubali, you are woke enough kukubali, utataka akuwe a good actor, inamaanisha scene ikae convincing kabisa like it's real, ama akuwe bad actor ndio ikae fake?
hapo.
Ni gani utataka kwa hiyo scene?
Kwa hiyo kwa scene kama hiyo asikue kabisa.
Yeah. Yeah. Ikae fake.
Asikue kwa hiyo scene kabisa.
Yeah. 'Cause, Zack, tukibonga juu scene ni scenes mbili, kwa hiyo nini unafaa kuzicheki na sijali, tunamalizia.
Hatumalizi, tuko sawa. Mimi yani niko sawa. Sijui kwa nini unakimbia na issue ya kumalizia.
Azizi unajua kwa na nini?
Ashanoka hapo mara mbili by the way.
Lakini I think saizi ashasotiwa ma?
Sijui.
Si, I think ashasotiwa saizi.
Oh.
Nini kutana niko nataka kuuliza?
Oh, experience nimekuwa nayo kwa game tofauti.
Still kwa hiyo ama nini? Still kwa jealousy we mwenyewe nao, like jokes aside, unakuwa gaje? Kwa story ushaikuwa kwa situation ile uka feel like extra jealous ama zi?
Kwa yani hiyo kwa mwanaume halisi kabisa.
Yeah.
Mwanaume wa kweli ni ule mwanaume ana wivu kwa mke wake. Yaani huyo ndio mwanaume wa kweli, ule wa mpeti upande ya vitu fulani, kama huyo ni nani jamani anakupigia saa hizi hizi masaa.
Yeah.
Aya, saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Na kuna
Na history ya work husband, ushasikia hiyo jina mpya inatumika siku hizi? But that's my work husband. Una feel nini je hiyo story?
ukweli ni kuwa
Yeah.
warembo wetu ndio tunawaheshimu, tunawapenda, lakini tamaduni zetu pia, mimi kama Mluya, kuna tamaduni zingine pia tusiwache.
Yeah.
Kuna zingine pia tusiwache,
Yeah.
unajua freedom ni poa kwa kila mtu anataka kuwa free, lakini kuna mipaka pia. Na ni vitu ambavyo mimi pia siwezi taka kumfanyia. Lakini kikuja upande wangu unapata mwanaume anaweza oa wanawake wawili, si kupenda kwa sababu ya hali pengine. Naongea hivyo kwa sababu mimi nina majunia tofauti na unaona, but mwisho wa siku unakuta ule wife si anakaa nao.
Yeah, yeah.
Kuna wenye pia nitamletea tu mwambie ni mtoto wangu iliteleza mahali fulani hapa na hapa.
Opo Serena.
Lakini hawezi lakini yeye haezi enda hiyo direction. Yeye hawezi kuletea mtoi mkiwa na yeye saa hiyo.
Yeah, yeah, yeah.
Ati amezaa mkiwa na yeye. Otherwise naweza oa mwenye ako na mtoto watoto, mimi sina issue.
Yeah, yeah, yeah.
Kama nimempata nao. Sijali ni wangapi, sijali ni nini. Lakini asilete kama tuko na yeye.
Yeah.
Unaona? Mimi pia sifai kuleta, lakini niliteleza dada yangu.
Yetu naweza teleza.
Kuna rafiki yangu anaitwa Mariano Simba.
Yeah.
Namjuaka kama Baba Gavin. Lakini tulifika mahali nikasikia kitu Baba Abraham.
Yeah.
Aaron, not Abraham. Baba Aaron.
Yeah.
Unaitwa Baba Aaron. Mariano ni ule worked kwa show ule mrefu ule.
Yeah, yeah, yeah.
Unajua
Alikuwa kamiti ama?
amekaa Nairobi, acha hata Kamiti, amekaa Nairobi 14 years. Tulikutana naye Kenya National Theatre.
Oh, okay.
But mpaka leo hajui Kiswahili.
Yeah. Oh, hii Kiswahili yake ilikuwa acting?
Hajui kabisa.
Oh, mimi hufikiri tu ni acting je.
Na tuko na mwingine pia anaitwa Kasipul.
Yeah.
Kasipul ni ule tulipiga kelele akitaka kuwa president.
Yeah, yeah.
Kasipul pia is a good actor kwa sababu ya experience amepitia mob.
Yeah, yeah.
One day nafaa ulete Kasipul kwa show hapa, mtacheka sana.
Yeah. Yeah.
Hakuwa actor. Kasipul alikuwa anataka mambo ya siasa na nini vitu kama hizo.
Yeah, yeah.
So nikamuona through interview fulani akifanyiwa. Nikam DM nikamwambia, bro, wewe ni actor mzuri sana. Because he's a storyteller.
Yeah, yeah.
Na kweli kumleta from first time hakuwahi tuangusha. Na sasa amepiga program kadhaa za mainstream pia through show yetu. Na ameact pia mpaka na kina Butita.
Yeah, yeah. Oh, okay, okay. Yeah, hiyo ni kali sana.
Yeah.
Alafu nini, pia kuna hii skit, like ile skit moja ile ilifanyaga pia nika respect acting skills zenyu. Ilikuwa hii, I think ulifanya pia na kina Nicky Big Fish ya kuuza TV.
Hiyo kitu nakumbuka.
Na kina nani? Madocho. Madocho wa Kanairo.
Madocho pia alikuwa akina nia kwa kona fulani akina Niki sijui.
Haikuwa kina Niki, ilikuwa maboy fulani wapo Gota City.
But Niki meduna vitu mob sana mpaka I think nimenini.
Niki tumefanya naye mob kwa sababu Niki alikuwa msee, alikuwa hawezi enda stage peke yake. Niki alikuwa anaendaga stage na Rende, wale Rib Crackers. So nikamwambia it's high time, ile kitu tulikuwa tunaongea kuhusu kuajiriwa ile, mlikuwa mnabonga. Nikamwambia it's high time pia uanze kujijenga because hujui kesho, anything can happen. So nikaanza kumwambia, akamwambia tu nitafanyaje? Nikamwambia acha nikiitwa hizi mashow tunaenda na wewe unakuwa co-host, unaenda stage unapiga joke mbili tatu unani introduce. Hivyo hivyo mpaka akakuja akapiga Churchill show Naivasha, alipiga show poa sana.
Oh, okay.
Ni msanii mzuri lakini hakuwaga na ile, walikuwa wanaendaga wengi. Unaona eventually kila mtu kwa hiyo Rib Crackers, even as bado iko, kila mtu alishika. Unajua group ni ngumu. Kila mtu alishika shughuli yake mbili tatu, na hii imemsaidia mpaka amecome up na issue siku hizi anafanya peke yake tao.
Yeah. 'Cause pranking, come to pranking waga anakuwaga next level jo.
Yeah.
Yeah.
Sasa nani hiyo ya kuuza ma TV si ni story za mtaa.
Yeah.
Story za mtaa. Hata juzi nilikuwa Isiolo, napendaga real life based, something that iko based on real life situation. Tulikuwa Kakamega, tukasema tudu nini kuhusu Kakamega? Acha tudu wale watu kutoka Kanairo wanakuja mtaa kutishia na wana kitu.
Kutishia.
Na ilidu vizuri sana, ilienda mjini.
Yeah. Yeah, nakumbuka hiyo nini. Na hiyo pia bado ilikuwa ya SportPesa, I think. Ulikuwa uko unatembea na kitisho ya SportPesa.
Ilikuwa bado tu SportPesa.
Unachoma. Alafu hiyo ni kitu unibambaga vile nilikuwa nasema the fact huo jiportray kama mtiaji fulani. Waga funny sana, but still pia skit umedu I think majuzi ni ya uganga mpaka ikafanya nikutaka kuuliza wo believe in hiyo nini cause umeenjoy mara moja mpaka musemaga si waganga wa real wanakatika nayo wala ni mafan.
Oh. Wenye wanakatisika nayo, in fact wenye wanaambia wanaharibu biashara ni matapeli. Washani DM wakaniambia wewe unaharibu biashara. Ushakuwa mjinga, ushaanza kuwa mjinga.
Jokos wochoma.
Uganga ni kuna artist mwingine ako TZ but ni rapper. But sikupenda hata nani Kalamoto the same.
Yeah.
At some point sipendi vile wanaingiaga kwa hiyo story undani sana. Walikuwa wanaongea kuhusu tamaduni zetu.
Yeah.
Kuna msanii ako TZ anaitwa Disaster, ni new artist, Disaster Vina. Ni new artist, ana think sana, ni rapper. Pata time umsikize. Disaster Vina alikuwa anaongea kuhusu culture zetu zilienda wapi. Culture zetu zilienda wapi?
Yeah.
Tufai kufight kwa sababu ya religion. Huu ni Muslim, huu ni Christian.
Yeah.
Unaona, kwa sababu kuna time TZ kulikuwa na hiyo shida.
Mm.
Wakati hizi dini zililetwa, what if Wahindi ndio wangekuja?
Yeah.
Hata Fandesele nilisikia akisema kitu kama hiyo. What if wa China ndio wangekuja, wangetangulia kukuja?
Mm.
Yeah.
Si mbaya, maybe ni one way kila mtu upata kitu wa mwisho.
Yes.
Maybe Africans tulipata hiyo religion wa mwisho, unaona?
Yeah.
But zile tamaduni zetu nazo zilienda wapi?
Zilienda wapi?
Unaona?
Mm.
So nikifuatilia, mapero wangu ni watu religious sana, lakini walikuwa wanapatia history vile Buddha, mother alikuwa ananiambia, mother Mjaka, vile Wajaka walitoka hapo, wengine wakaenda TZ, kumix na Wasukuma huko.
Yeah, ulisema.
So kulikuwa away that wase walikuwa wanafanya hizo nini nitwaje uganga, but mwisho wa siku maandiko imekataa ushirikina, nasema ushirikina ni mbaya, watu wategemee Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Lakini kenye hizo ziko, but ni hard kupata. Siku hizi utapeli ndiko iko juu, unaona?
Yeah. 'Cause kitu nakumbuka uli, like one of the funniest things kwa hiyo skit yako, sijui ka hiyo moment ulichukua ka funny, but time msa ameshikilia kakuku, of course kifanya kuku hivi lazima italia.
Lazima italia,
Mm.
Alafu kona ananiambia like ati ona vile sijui ndege imekasirika na wewe ni eagle iwe.
Imekasirika eagle. Sasa unaona waganga wanakubeba ujinga.
Yeah.
Kwa kifupi ni hizo vitu watu tunafanya ni kufundisha vijana wafanye kazi. Wacha kwenda kwa mganga.
Yeah. Alafu kwanza hiyo kunini hiyo kubastisha tu balloons, so tu balloon tunachomwa
Wacha kufanya kazi.
Mm.
pa pa, unajua ikiwa kwa hawa ya mganga, alafu hizo
Sasa unajua sasa sisi ni vijana wa mtaani, tumeona watu wakitapeliwa hivyo. Kuna mtangazaji moja Hiyo ndakupigia tu off camera.
Mm.
Anatangaza station kubwa sana hapa Kenya.
Mm.
Alikuwa anatapeli watu sana huko mtaa.
Yeah. That yeye mwenyewe ni
That yeye ni mganga.
yeah.
So utapeli imekuja kubwa ni ya uganga. Unasikia?
Enyewe, yeah.
Utapeli imekuja kubwa ni ya uganga. So kazi yetu wasanii ni kufunza watu.
Mm. Yeah.
Pray, pray and work hard.
Yes.
Unaona? God asaidie kazi ya mikono yako.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona? Kwa sababu Mungu yuko, kuna Mungu.
Mm. Yeah.
Na uganga ni kitu tofauti kwa sababu ni nguvu za giza.
Yeah.
Tukiongea tuseme kuna Mungu Afrika, unajua tulikuwa tunajua Mungu kutokea kitambo.
Mm, mm, mm.
Kuna njia tulikuwa tunaomba. Ni vile shetani ni mwizi, alikuja kudivert akili za watu. Na right now kuna wezi.
Yeah. Mm.
Nimeona watu wakiibiwa vitu nyingi sana in the name of wanaenda kutibiwa uganga.
Mm.
So tunafunzaga watu, tunachanuaga wasee.
Mm.
Kuna jambo lingine walikuwa kuna mtu niliona akiojiwa pahali,
Mm.
nikasema nimuonesha, nikamsema nikamwambia, ai mama maskini huyu wamemcon.
Mm.
Unajua yeye alikuwa anasema kwa interview fulani ati walikuwa wanakunyishwa damu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu after amekunywa hiyo damu ati anaona watu.
Mm.
But unajua vile hiyo utapeli ilikuwa inafanywa.
Mm.
Kuna jamaa tulikuwaga na yeye msanii.
Mm.
Au ndio baadhi ya watu wanaambiaga wewe unachoma picha.
Mm.
Tulikuwa wasanii tu hapo Kenya National Theatre. Kidogo si akaanza biashara ya uganga.
Yeah, yeah. Mm.
Ati anatibu watu.
Mm.
Na ukitaka kujua watu wako desperate kwa hii maisha, manze waka kuna jaa na hakuna.
Mm. Mm.
Au kisha kula hata miraa hiyo taksi nimebaki, ati hiyo ni dawa, kesho yake mtu atapewa.
Mm.
Mtu tu ame nini kabisa.
Mm.
Unaona? Unaona? Sasa alituambiaga
Lakini at least anaacha inakauka.
inakauka hizo shisha hizo nini yake hiyo moshi hizo ni dawa, anything inakaa weird.
Yeah, yeah.
So alituambiaga siku nyingine juu tulimwambia buda, wewe uliacha usanii siku hizi unafanya hii shughuli.
Mm. Mm. Sema ina do.
Ana do mbaya, ana do si mchezo.
Mm. Mm.
Akatuambia, akaanza kutuambia unajua pombe nao ni kitu kingine.
Mm.
Wakati ashalewa akaanza ni msanii mwenzetu pia tumekuwa naye Kenya National Theatre.
Mm. Mm. Yeah.
Akatushow ati yao ye uchemsha bangi.
Mm. Mm.
Shachemsha, unajua bangi ni drug yenye ikichemshwa inakuwa worse.
Mm. Mm.
Alafu wanachukua damu ya mbuzi.
Mm. Mm.
But tunastuliwa na ni damu ya watu.
Hey, na unaikunywa bado.
So hii damu ya mbuzi wamemix na hii maji ya bangi yenye ilichemshwa.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ndugu yangu yeye unajua inaingia kama imepiga hivi. So wanaambia msee.
Lakini akupatii mob sana kusiniza chizi.
Wanaambia msee tutaiact hiyo pia, anaambia ni mob, si mob aje ninafaa ifanye kazi.
Mm.
Yeah.
Ni mob imechanganywa na alafu wanaambia msee
Mm.
Mm.
hii ukikunywa utaona watu ambao walikufa.
Mm. Walikufa.
Mm.
Eh.
Unajua bangi kitu umeambia ndio naona. Akipiga hivi sipi ya kwanza, ya pili.
Eh. Eh.
Enyewe nikaanza kucheki manko zangu mazao nyalidedi kukaa.
Eh.
Mzee akipiga naona hizo vitu, alafu anapelekwa tu kwa kashimo fulani, anaambiwa atazikwa 1 week.
Mm. Mm.
But anazikwa 1 hour. Unajua ako bangi.
Eh.
Anatolewa, anaambiwa hii hata ukipigwa risasi polisi atakuwa anakuona na kupigia saluti.
Mm.
Mtoto watu alipigwa risasi nyingi hapa South B, ndugu yangu.
Oh.
Jua anaamini zile vitu, kumbe wale ni matapeli.
Mm.
Mm, mm.
Sometimes unamshow vitu, alafu hizi vitu unamshow, hizi vitu unamwambia ati yeye ni agent.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yeye ana rush anaenda anaambia wale wase. So waga ushamwambia. That's why matapeli kwa kichezea watu akili wanawaambiaga tu vitu zenye na hapo kwenyu kuna mti naiona.
Mm. Mm.
Kuna hii mti naiona. Ni mti ya nini hii?
Mm.
Hii ni mti ya maembe. Ya maembe.
Eh, kitu ya kipumbavu ile.
Kwa sababu unajua sisi wote tushatapeliwa tukikuja Nairobi. Siku mimi nitapeliwa town tu na mimi nitapeliwa Nax hata si Nai na wale watu ati ni nabii.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Eh.
Na uzuri hakunitapeli juu sikuwa na kitu ndugu yangu.
Yeah.
Bali niliwapigisha PE.
Eh.
Mm.
Unaona?
Wewe kwenda kuboro, mi nilitapeliwa nikaenda kuborodo.
Kuna kwa ile
Yeah.
Nikaborodo ya mzee.
wanakuambiaga ndio Pale tulikutana.
Eh. But si waganga, hii yangu ilikuwa tu ni waizi wa simu.
Si ni matapeli wanajifanya manabii.
Eh.
Eh.
Mm.
Sasa kitu ilifanya nijue usi nabii ni hii mdomo inanuka makali. Nikajiuliza, jamani, mtumishi wa Mungu ni divai.
Eh.
Unaona?
Mm.
Eh.
So waga ni kuelimisha, tunaelimisha wasee. Sasa uganga real si hatujui kwa sababu tujaenda kwa waganga.
Mm. Mm.
Si tunafanya kitu tumeona matapeli wakifanya street.
Eh.
Hiyo ndio kitu because hata after acting ukienda kwa comment utapata wa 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 nishaifanywa hivi, nishaifanywa hivi.
Mm.
Mm.
So sisi hufanya vitu tunaonanga watu wakifanya, sisi tunachukua hizo vitu tunazidu.
Mm. Eh.
Vitu si ni utapeli tunaonanga.
Mm. Eh, but hiyo ya kubastisha nini na nini ilinibamba sana.
So unajua unadanganywa na vitu, unadanganywa vitu ndogo.
Eh.
Mganga na anakuchezea akili juu uko desperate.
Mm. Mm.
Kama sasa nakwambia kwa matapeli ukienda, watu wenda hapo ni watu mpaka wasomi.
Mm. Mm.
Na anatapeliwa na mtu wa darasa la pili.
Aje,
Tapeliwa mtu hata kuenda shule.
superstition.
Unaona?
Superstition waga ni trick. Alafu sasa upate ka nini like mganga anajua magic. Unajua ile kika huu actor huu magician wa US David Blaine. We try kumagine kama unaweza do tricks za David Blaine alafu kwe mganga unaweza kuwa na do.
Mm.
Cause utakuwa pale uko wow.
Sasa unajua mganga yeye hahitaji kama matapeli au hahitaji kukuja kuonesha kitu, au ni brain game tu.
Eh. Mm. Mm.
Ni brain game tu.
Eh, eh.
Ni matapeli wale.
Mm.
So wale ni brain game tu, unachezea watu akili, wewe ndio unampatia answers.
Mm. Eh.
Wale ni brain game tu. Kama kitambo tukigrow Nakuru, tukiwa bado wales, kuna jamaa mwingine hapo walikuwa karibu ni wataje jina.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunasikia story zao.
Mm. Mm.
Unajua kitu walikuwa wanafanya?
Mm.
Au unajua kuna wapandre wa kuchomu, wa kukrimetiwa na wa kuuzikwa.
Mm. Oh, okay.
So wa kuzikwa walikuwa wanaenda wanakata kichwa.
Mm.
Wanakuja wanatupa kwa shop yake.
Mm.
Unaona?
Mm.
So akishatupa hapo kwa shop yake, yule mpandre akiamka na stuka kesho. Nakuru hizo mtu yote amegrow Nakuru atakwambia.
Mm.
Anashtuka na mbwa huyu amerudi. Wao ndo wanakuja hapo.
Mm.
Unajua kwa nini? Lakini kuna mtu hapa chini anasaidia, sijui kama ako.
Mm.
Huyu mtu anasaidia sana.
Mm.
So unajua uko desperate sasa, hiyo muhindi akiuliza anapelekwa kwa huyo mtu.
Mm. Mm.
Akishapelekwa kwa mtu, huyo mtu atafanya tu kitu moja, atasema uko na pesa ngapi?
Vichwa zinaacha kukama. Mm.
Huyu mtu ako na hasira, ulimzika sijui bila nini, bila pesa na wameacha pesa nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Anaingia box, haitawahi rudi. But sini yao wamefanya hiyo kitendo.
Eh, eh.
Kuna ingine yenye mtu mwenye umeandika kazi ndiye ana plan na tapeli.
Mm. Eh, eh.
Tapeli anakuja hapo. Kama kuna ingine tuliact ya uganga, kama unaweza kwa duka ya Brother OG pale kwa Span 1.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ilituletea noma bana. Noma, jamaa alituingilia.
Eh.
Walituingilia sana. Nyinyi mbona mnaharibu kazi?
Mm.
Kuna ile soja mwenye anafanya kazi hapo ndiye anazika kitu.
Mm. Mm.
So Nakuru kuna siku soja amezika kitu,
Mm.
kichwa kitu.
Mm.
So soja ame coordinate nao watu.
Eh, eh.
So after soja kuzika hii kitu, makosa ilifanyika ni hakuambia mganga penye ameizika.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
So mganga siku ya kutoa akakuja. Anafanya vitu zake. Hey! Kila shindo hii kitu iko wapi?
Eh.
Ndio akaorganize akamwambia soja, enda usimame hapo.
Mm.
Soja akaenda akasimama, but CCTV ilikuwa inawaona.
Mm.
Mm.
So ilionyesha pia wakizika.
So soja ikuonyesha kizika kwa bahati mzuri, ilionyesha kwa bahati mbaya ama mzuri, but coordination yake na soja.
Mm. Eh. Mm.
Kenda kaifukua na akaanguka, nguvu zime ufala tu yani.
Oh. Mm. Yeah, yeah, yeah.
But so unaona hii coordination, hii mchezo na kwa ni inside job.
Eh, eh, eh.
Ni mtu wako ndiye anakuambia na mbona usiende hapa chini uone nani.
Mm. Mm. Eh. Na saa nini, talking of that, saa lazima nikuulize, wewe una believe history ya waganga kufanya watu wakwame?
Maandiko inasema usipo, kama Mkristo ambao ameokoka, maandiko inasema usipokuwa moto we ni mbaridi, hakunaga katikati.
Mm. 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 Eh.
So kama sisi watu ambao tunaamini Mungu kabisa na tunaomba, tunafunga, tunasali,
Eh, eh. Mm. Mm.
tunaamini kama uko kwa Mungu umeshikilia mambo ya Mungu, itakuwa uko huko kwa njia moja ama nyingine.
Mm.
Ni rahisi sana mtu akuumize. Kama uombi, kama upray, ni rahisi sana mtu Rushia hizo vitu akuumize.
Mm.
Vitu zenyewe ziko. Kama unaamini God ana exist, lazima pia uamini hizo vitu ziko.
Hizo nzenda na kuzinakwaga ile threat moja nilikuwa nasikia gani, usicheze na bibi ya Mkamba. Unacheki? That's why hata nilikuwa naambia watu.
Kwa sababu bibi Mkamba sasa nisikia mtu akisema ati eka kidole kwanza in case kwame kidole kwame.
Yeah.
Ati ndugu zetu wa kwanza na ulimi. Ulimi ilikwama. Hayo Mwafrika nimekwama.
Yeah, ni crazy jo. 'Cause mi najua ukianza hiyo nini ilikuwa nafikiri unaenda ile sekta ya vile wase walidismiss hiyo story after Juliani. Juliani alituonyesha
Oh, ati masikini potea.
jo, Juliani alituonyesha hakuna kuogopa jo, bibi ni bibi jo. So Shiti, najua we tunaweza endelea naye mpaka kesho, lakini hii itabidi urudi jo tena jo. Najua kukupata itakuwa ngumu, lakini nafeel ni kama ndio story zimeanza.
Haitakuwa.
Kupata itakuwa ngumu. I think nimekuwa nikikutafuta like mwezi moja ama.
Lakini unajua sasa nilikuwa na shoot za nje.
Yeah.
Nilikuwa na shoot, nilikuwa nakwambia saa ile nilikuwa na shoot mob za nje, na tukienda nje tukikuja pali mko town yenyu tunataka story ya hapo ya hiyo town.
Yeah.
Sasa kama tulikuwa Isiolo juzi tuka shoot kitu huko na nikawaambia wanipatie story ya kwao, wakaniambia kuna hizi lojo wasee share, unapata lojo zingine zinakuwa hata kama room watu wamejaa. Ushaonaga vitu kama hizo?
Yeah.
Kuna hizi lojo ziko na vitanda mbili.
Yeah.
Bei yake pia iko kidogo chini kwa sababu mtashare.
Iko chini.
Mm.
Mwenzako atalala huku, mwingine huko asubuhi ataamka.
Hata strangers.
Mm.
Ni strangers actually.
Yeah. Wow. Yeah.
So kuna watu washashikisha Isiolo time fulani, mmoja akaenda akalala. Alafu mwenzake pia mtu stranger tu mwingine pia akaambiwa room ambayo imebaki ni ina iko na huyu msee mmoja. Sasa akapata ule msee pia ndiye anatema. Unaona, so after kutema jamaa kwa bahati mbaya ashai kuwa involved kwa accident. So mguu zake wagana
Azitoa.
anazitoa. So anadai akatoa ya huku akaweka kando. Akatoa tu kwa presence ya ule stranger vile amekuja. Akatoa hii ingine akaweka. Alafu unajua ukitaka kulala kuna ile design shingo fanywa hivi. Tu vile alienda tu kunyorosha shingo, jamaa usitoe kichwa bana.
Eh.
So story kama hizo, story za hapo mara mingi watu tunapenda yani tuna nini hapo.
Eh.
Yani mtu atupatia story. Unaona kama mimi stories zenye na act ni ama zenye nilikuwa nafanya stand up ni based on a real life situation, si ndio?
Eh. Eh.
So unapata kama kuna time fulani, sijui kama ishaifikia hatua ukatumia simu ya mzae.
Eh.
Pata hauna simu hiyo time. Kuna wakati sina simu, hali ni ngumu, but Buda alikuwa na simu hii ya Katululu.
Yeah. Yeah, yeah.
Sasa ilikuwa ni Valentine Day, watu wana wish madem zao nini, mawish zao ni kwa kachukua simu ya Buda pia nika wish nini demu wangu pia happy Valentine.
Happy Valentine's. Mm.
Eh.
Kumbe ile message bana ikuendea demu, ile ndio rafiki ya Buda bana.
Mm.
Juu simu ilikuwa ya Buda.
Oh. Eh. Rafiki ya buda Charlie.
Sasa rafiki ya Buda akacall, mwanaume tu sasa, si nimetumia simu ya Buda.
Eh. Eh.
Eh.
Akacall Buda.
Eh.
Mwambia, hello mzee Richard, ni message gani umeniandikia?
Eh.
Sasa ndio Buda akauliza kwa, oh, ni yetu ya wazee wa railway ya meeting?
Eh.
Hapana. Wish I could hold you tight tonight. Squeeze you in my arms.
Eh.
Sema, ni kijana.
Ni kijana.
Ni kijana aliomba simu andikie girlfriend yake simu.
Eh.
So kuna stories kama hizo zenye zilikuwa zinatufanyikia na Buda.
Buda hakukutandika.
Alikuwa mtu mzima, nikamwambia niandikia girlfriend, but mbaya imeendea mzee Oyengo, pole.
Eh.
Wa.
Eh. Mzee yangu alishindwa budako ana nia gani? Eh.
Guy.
So bara mob tunapendaga story hapo. So kama Mombasa kuna story wana Twitter. That's why unaona nilikuwa nikitravel. Lakini saa hii ndarudi tena, lakini because tutafanyia nini hapa hapa.
Yeah, but kitu jo, yani nimecheka mpaka na afinikana mwana kichwa jo.
Tutafanyia
Yeah.
Alafu hii ndio show zaka angekubali tu kuweka kamera kwake. Usameisha mbaya. Jo, so hiyo imekuwa ni episode 106.
Oh, sick.
Imetumaliza kabisa. Shiti, vile tu musemaga, keep doing what you're doing.
Kabisa.
Wewe ni mkali sana kwa hii story. Alafu of course kikam to acting pia.
Nashukuru.
So na tumeshukuru. Pia mufurahia vile pia huu tu promote uko nje iko nini tunajua.
Grace.
So
Anything nzuri waga tuna promote. Hata msanii asing'ang'ane sana na kusema ni sukumeni, yani fanya tu kitu. Utastukia tu watu wamechukua. Unaona kijana alienjoy Martha Karua juzi.
Ule Azimio, haro.
Ni Marajigwa aliweka tu. Akiexpect apate hata kama ni 2 likes. Kitu next walienda wakamit na Martha.
Nika.
Unasema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Si ndio jo.
So kutukana watu mtandao na kufanya clip za kutafuta kiki na kutusi watu, wacha.
Hiyo ni upumbavu.
Piga kazi, jisukume, piga kitu tu legit, utang'ang'ana.
Si tutakuwa huku jo tukingoja kukupromote jo. Yeah. So vile tumesema jo, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Si ndio?
Tukimalizia episode 106 tukisema eka nene.
Eko nene.
Iko nini?